Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukta mkutano kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na ile video ambayo Diamond Platnumz na wenzie waliweza kuonekana wakipata vibe kweli kweli na ngoma ya kwake Alikiba. Tunazungumzia Sumu, ngoma ambayo Diamond anakwambia imeshindwa kupenya kushika namba moja kwa sababu hawana uwezo wa kumshusha Diamond Platnumz. Simba kama Simba, Simba ni habari nyingine. Mwijaku anakwambia kwamba kumbe Diamond huwa anasikiliza nyimbo zake Alikiba. Lakini Alikiba ukimwona anasikiliza nyimbo ya Diamond basi ujue ni kwa dharura. Lakini Alikiba ashawahi kuonekana siku moja akisikiliza nyimbo ya Diamond na akiimba ile African Beauty, lakini pia akasikiliza nyimbo za kina Mbosso akawa anaimba, kina Rayvanny, vitu kama vile. Kwa hiyo Diamond pia hii ngoma ama piano ya Alikiba pamoja na Marioo anaifahamu vizuri na inaonekana mpaka style kazi kalili. Na hapa Mwijaku anakuja kurusha vijembe kweli kweli na kusema kwamba huyu msanii wenu ambaye ni Mwambino anajikutaga kwamba hamfuatilii Alikiba, lakini ukweli ni kwamba anamjua King Kiba, anamfuatilia vizuri na kila kitu kiko kama kilivyopangwa. ABDUKIBA yuko pale ana enjoy, wasanii wengine kina Dimpoz, namuona Juxi, Mbosso, watu wengi tofauti tofauti walikuwepo pale wakiweza kuenjoy ngoma hii ya King Kiba featuring Marioo. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Alikiba mambo ya kusikiliziana muziki wanafanyaga hivyo. Sema tu ni kwamba nikujikuta tu kwamba huyu naye hana kitu chochote, mara nini mara ni aje, lakini hawa watu muziki yao wanafuatiliana kweli kweli. Sio kwamba kumbe staili mnazijua, hatutaki shobo sisi. Umeona mfalme kakublock, umeanza shobo na kujilegeza kwake, hatutaki. I see you au Dimpoz, umejipata kaka na unajihakiki safi kabisa mkubwa. Endelea endelea Ommy Dimpoz, umeshajipata na mambo ni burudani. Kwa watu wanakuambia kwamba ule ushikaji wa Diamond pamoja na Marioo na Dimpoz umeanza kurudi kama zamani. Tumeshaona kwa mara ya kwanza umeweza kuonekana mara kwanza kabisa Diamond aliweza kuonekana na Dimpoz kipindi ambacho Haji Manara alikuwa anakamilisha siku 100 ya kituo chake kile, ile TV yake online. Lakini baadaye tena kuja kuona Dimpoz akiwa na Diamond kule Dubai, na this time wameonekana wakiwa na enjoy kweli kweli kwa pamoja. Kwa hiyo huenda ule ushikaji ukaribu umeanza kuonekana tena na kurudi. Ni watu ambao ni marafiki, walikuwa ni marafiki wakubwa sana, Dimpoz na Diamond, lakini ilitokea maneno hapa na pale wakajikuta wamekosana kweli kweli. Na watu wengine wakaanza kuzusha mambo ya ajabu kwamba hata ule ugonjwa ambao Ommy Dimpoz aliweza kupewa aliweza kuupata mara aliwekewa sumu kwenye kinywaji, basi walikuwa wanahusika upande wa pili. Lakini this time naona watu wako safi safi, mambo ni mazuri kweli kweli. Tatizo wanasema kwamba tatizo la wanaume wenye makalio makubwa wanaongeaga sana. Wewe Mwijaku unaongea ujinga usiokuwa na maana. Wanasema kwamba hivi Mwijaku unakuaga shoga. Wanasema kwamba Nay wa Mitego washasema wewe ni Asha, wewe ni Ana, wewe ni Amina. Wasema mfalme gani? Mbona hatukuelewi? TZ mfalme ni Diamond pekee ambaye pengo lake hata akifa leo haliwezi kuzibika, lakini kina Alikiba mapengo yao yanazibika dakika moja tu. Endelea kulegeza kalio. Nasema hii kitaalamu inaitwa kujiamini, sio shobo. Wewe ni msomi uliyefaulu mtihani ila haujaelimika. Tulia, wewe ni mwanamke tu, huna akili vizuri. Unamwongelea Alikiba na Diamond Platnumz. Hawa watu wanajuana wao, yani hata kitu ambacho wanakifanya huenda sometime wanakuwa wameshaongea. DC nimeandika mfalme wasema kwamba unaweza kuta Mondi na Kiba sometimes wanapiga ugali pamoja ghetto. Mwijaku bana, mbona Ommy Dimpoz tu hujamuona? ABDUKIBA pia Simba ni king wa wote, wana tu wana kibao wanamshobokea yeye. Wasema kwamba kumbe naye hajakosea kabisa. Wasema kwamba ndo mashabiki wawe na akili kuwa hawa wote hawana bifu zaidi ya wao kufanya mziki wao tuweze kufika mbali. Sasa leo hii unamuona ABDUKIBA kabisa anaenjoy kwa Diamond, Ommy Dimpoz wanaenjoy pamoja. Halafu unaweza kusema kwamba eti wasanii wana bifu. Hawana bifu.
Ni upuuzi tu nyie, endeleeni kutengeneza chuki kati yao wakati wao hata wachukiani. Wasema kwamba Mwijaku fadha, mambo ya wasanii wewe achana nayo, kula tu, maana watu wanabadilika kila kukicha. Wasema wewe naye ameshasema wewe ni teja, wewe ni jinga. Ongea na mdogo wake ALIKIBA kwanza ndio ujue kwamba amesimamia wapi. Nyimbo ayendi mpaka abusti kwanza, mpe changamoto. Wasema kwamba maskini wa Mungu, wasanii wanajua na wanajuana kwa vilemba. Leo hii unaona wako pamoja wanaenjoy, halafu anatokea mtu na mdomo wake mzito anakwambia mara Diamond hapatani na ALIKIBA. Wanasema kwamba wao wakipata hela shida sana, wenzenu wa Nigeria wanachambana kwenye hit songs na kufanya show kubwa huko nje ya nchi, lakini nyie mnachambana kwenye mambo ya mitandao ya kijamii. Ukiwa vitani usimchagulie adui silaha. Na uzuri safari hii ALIKIBA mwenyewe ndo ameanza habari za kukopi na kupesti, sijui mara Quavo, acha tu enjoy sisi show. Wasema kwamba sema tu unaona aibu fala wewe, ABDUKIBA mwenyewe yupo hapo kafurahia, alafu wewe unaleta mdomo mdomo. Tukia mwemba, acha uchochezi. Wewe ni mtangazaji, huwezi kulalia upande wowote. Mwijaku utakuwa uelewe hicho kitu. Diamond yenu tulie kabisa. We Kiba anakupelekea moto. Mbona kila siku unamshobokea sana? Hemu acha ujinga kwanza Mwijaku. Kila siku kila siku ni Kiba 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 Kiba. Kaa kwa kutulia basi. Tumwache kwanza Bwana Quavo afanye yake, utulie kabisa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unaambiwa time imefika sasa. Mambo yanaenda kuwekwa hadharani. Mambo ni hatari, mambo ni makubwa zaidi. Basi kwamba du na kweli bana, ALIKIBA ni msanii wa hapa hapa nyumbani kama ambavyo Diamond Platnumz amesema, na mkae kwa kutulia hivyo hivyo, msilete midomo midomo, msilete ujinga. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Weka comment yako hapo chini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibre. See you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha. Endelea kuenjoy taarifa zetu ambazo kila siku lazima tukusogezee, mwanafamilia wa Together Online. See you. Ciao.